Changamoto tulionayo hapa sisi kama abiria, changamoto ya kwanza ni upatikanaji wa tiketi hapa. Saizi hapa tupo kusubiria tiketi na tuna muda mrefu, lakini bado hata mwelekeo haupo. Mara tunaambiwa umeme umekata, jenereta limegoma. Na hii sio kwa leo tu, ni mara nyingi. Mwisho wa siku mnaambiwa tiketi zimeisha au muda umeisha. Matokeo yake mnaamua kupanda hivyo hivyo, vurugu ndo linaenda kutokea ndani ya usafiri humu. Unaambiwa ulipe nauli mara mbili, ukisema bwana kule tiketi ilikuwa ni changamoto hivi hawakuelewi. Hii ndiyo kero yetu kubwa sisi kama abiria, tunasumbuka.
Nasikia wanasema kwamba ukitaka kupata siti mpaka uje ulale hapa,
Eh, ndo hivyo.
na usiku wanahesabisha namba, wale waliowahi namba ndo wanapata siti.
Kabisa kabisa. Ndiyo, changamoto ni nyingi.
Ah, see. Na vipi kwenye nani, kwenye kishaingia kwenye behewa sasa train inaondoka
Kwenye behewa mle na mwenyewe madhara yamo, maana unaweza ukawa na shida lakini wahudumu wa mle wamo, lakini hata ukijaribu kuwashirikisha wakati mwingine hawatoi ushirikiano kama inavyostahili. Kwa hiyo kama abiria unabaki kuumia
na una cha kufanya.
na huna cha kufanya, unasubiria tu ufike kituo cha mwisho, kama ni kuteremka uteremke, lakini huku ushaumia. Ndiyo,
Kwa hiyo in short tu usafiri huu ni changamoto kubwa, ingawa ni wa bei rahisi, lakini unaumiza.
ni changamoto. Unaumiza.
Sasa unaiambia nini serikali? Serikali ifanyaje?
Kama serikali ijaribu kuifanyia hili kazi, ifanyie uchunguzi kwa kina kabisa, ibaini changamoto zilizomo mule, maana kama unavyosema kwamba pamoja
Hapa changamoto tunayopata ni upatikanaji wa tiketi. Maana tiketi kwanza upange mstari, mara urudishwe nyuma kwamba apite kwanza, mara wanasoma majina kwamba wa wapi wapi waje wapande, waje wakate kwanza tiketi. Unakuta mtu yupo nyuma, alafu wewe uko mbele, wanaita kama ni wa Urambo, wa Urambo wanapita au wa Tabora wanapita, alafu wewe ulikuwa mbele. Hapo ni mojawapo ya changamoto. Au unakuta umewahi kabisa. Sasa unakuta changamoto ndio hii hapo. Wewe umewahi umepanga mstari, lakini mtu amekuja nyuma anakupita.
Nasikia na walinzi wanakulaga na rushwa, kwamba anaitwa pembeni, anapewa chake, anamtanguliza mtu mbele.
Na nalo lipo kwa sababu unakuta mlinzi mwenyewe anafika anasema we njoo hapa, akienda anapitishwa ndani. Sasa kinachoendelea ndani huko ndo huwa hatujui.
hapa naona kuna watu wanaletwa moja kwa moja napelekwa ndani kidogo, namuona ameshikilia tiketi.
Wengine wanapiga simu, si ndio?
Wengine wana mawasiliano, wanawasiliana.
Anakuja anakuta imeshakatwa.
Alafu changamoto nyingine ndani humo unakuta siti moja mnagonganishwa hata watu wanne, watatu. Sasa unakuta wewe umekata tiketi, ukishaondoka tu labda umeenda hata nani kwenye nani huko kujisaidia, unakuta amekaa mtu mwingine. Ukimwambia siti yangu, anasema na mimi mwenyewe nimekata tiketi hii hapa. Na ukiangalia kweli tiketi ni kiti kimoja alafu watu wengi wengi.
Mimi naitwa Mr. Emmanuel Steven Mtawali, ni Station Master mwandamizi katika kituo hiki cha TRC Mpanda Station. Kuna masuala mawili ambayo yanaleta kidogo sintofahamu kwa abiria wetu, hasa kwenye ukataji wa tiketi. Tiketi zetu sasa hivi ni tiketi mtandao na tunazikata siku ile ile ya safari. Kwa hivyo mtu anakuja mapema na tiketi tunaanza kukata saa 2 asubuhi, watu wanapanga foleni, wanachukua tiketi kwa ajili ya safari na wanaanzia kuchukua control number, baadaye anaenda kulipia. Akishalipia anakuja kuchukua tiketi yake baada ya kuwa amelipia. Na ile ya kusema kwamba mtu anakuja kulala hapa kwa ajili ya kupata tiketi kwa ajili ya safari ya siku ya pili, hilo siku hizi hakuna, labda kwa zamani sana. Lakini sasa hivi watu ambao wanakuja kulala kwa ajili ya safari ni wale ambao wanatoka vijiji vya mbali, wanaona wakisafiri kutoka huko aliko siku ile ile mpaka kufika hapa Railways utakuwa muda umekwenda na muda wa tiketi umeisha. Kwa hiyo si kweli kwamba watu wanaokuja kulala hapa wanakuja kulala kwa ajili ya kupata nafasi za hizo tiketi kwa ajili ya safari. Na jambo la pili la abiria ambao wanaongezeka kwenye mabehewa, Kutokana na uhaba wa mabehewa, tunaruhusiwa kukata tiketi kwa watu waliosimama 20 kwenye kila behewa, lakini hiyo inatokana na kuridhia, maana baada ya tiketi za kukaa zikishaisha tunakata tiketi za kusimama, lakini tiketi hizo tunawauliza abiria wenyewe wakiridhia. Mtu akiridhia tiketi ya kusimama ndio anakata tiketi ya kusimama, lakini maximum huwa inatolewa na makao makuu ya Railways kwamba maximum ya behewa moja watu wa kusimama ni 20 tu, si zaidi ya hapo.
Na wanapokuwa wamezidi hivyo 20, kiusalama inakuwaje? Sio hatari, haiwezi katokea shida?
Labda kwa mtu mgonjwa anaweza akasuffocate, lakini kwa hali nyingine ndio hali halisi ya nchi yetu ilivyo. Namna tutakavyokuwa tunaendelea inawezekana mbele mambo yakawa mazuri, lakini hii ni kutokana na uhaba wa mabehewa na uhitaji, watu wahitaji ni wengi mno.
Changamoto kubwa ya hapa biashara labda ni siku ya Jumanne, Jumapili na Alhamisi, lakini siku zote biashara hamna. Kwa hiyo ndio changamoto hizo, lakini tunavumilia.
Maana siku za treni,
Siku za tende tunafanya biashara, lakini siku za bila treni biashara hamna.
lakini angalau watu wanakula kula.
Ingalau siku ya treni Mungu anasaidia, tunafanya biashara, tunapata tulichoridhika, kinachopatikana tunashukuru Mungu.
Kumbe wewe treni ikichelewa kuja kwako ni sherehe.
Ikichelewa kwangu ni sherehe sikukuu.
Unauza sana.
Nauza kiasi chake. Ikichelewa kama usiku, kama labda ikipata ikikanyaga chini, ndio sherehe yetu. Biashara tunauza, tunafaidika vizuri na familia tunasomesha watoto kwa kupitia mamalishe stesheni Lelo hapa.
Ndio.